Guy.
Omwami.
Omwami Sifuna.
Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hawezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria.
My Lord, I wonder.
Omwami ameambia must go.
Nyinyi watu mumeona Bungoma.
Kwanza ameambia must go. Bilharzia bado inatua.
Bilharzia bado inaua watu. Ebola ndio unaona utadili nayo.
Unatuletea Ebola.
Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana.
Mashemeji nitawapea nini? Sijui ni Busia ama ni Bungoma. Bungoma. Aki upendo wa Meso Sifuna. Mimi kile kitu songa songa. Napenda Sifuna na tumbo yangu na mkono na kila kitu. Omwami sisi nakupenda baba.
Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nimesikia mkisema hapa nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi
All of them walikuwa wanamshika tu mkono hivi. Wajackoyah,
Omwami Sifuna is the spokesperson.
Boni Khalwale,
Omwami Sifuna is the spokesperson.
Osotsi,
Omwami Sifuna is the spokesperson.
Eugene Wamalwa.
Omwami Sifuna is the spokesperson.
Period.
Bwana Sifuna, mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha? Asante.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Majamaa, mimi ni Bulanda huko BG, huko Western nimechacha kati ya Sifuna na Didmus Barasa. Kwa nani? Kwa riaba ya matanga ya Fadhila nani? Jamaa fulani alikuwa julikana kama Wangamati mwenye alikuwa ni governor wapi huko area ya BG.
Siwe na wasiwasi, huyu ndugu yetu Mheshimiwa Didmus tumemzoea, wakati ambapo tumemzoea hii vipindi tumezoea. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi, ati wakati Sifuna anasimama kuongea, yeye anatoka anaenda kupangisha watu line wa kule 200.
Kidogo kidogo ikafika time yani kubanja time ya Sifuna. So wakati Sifuna alikwenda kubanja, Barasa akaamuka. Usa ni Didmus Barasa. Ule jamaa fulani mwenyewe piga kofia fulani inakaa kama kikombe ya red kwa kichwa. Akaamuka. Ati akajifanya ni aje ati anataka kuenda. So ati akaenda hapo kando akaita wajamaa, ikakuwa ni aje ati anataka kupatia wajamaa ma ruabe ruabe ati au man man usifanye nini wasisikize Sifuna. Wajamaa hiyo Mario amekataa kuenda hizo maruabe zake. Wamemwachia wakamwoniaje wanasikiza Sifuna. Naye Sifuna naye ameamua hapo kwa mic amepea huo Barasa. Nakwambia amempea, mimi nakwambia amempea. Ai, mimi nakwambia ni Bulanda. Inachacha.
Tumemzoea hii vipindi, tumezoea. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi, ati wakati Sifuna anasimama kuongea, yeye anatoka anaenda kupangisha watu line wa kule 200. Hii ndio siasa tunataka tuwache nyuma katika taifa hili letu la Kenya. Wakati ambapo niseme nisiseme, wakati ambapo kura muhimu zinakuja mbele ya bunge ya kuwekelea ushuru kwa wananchi, anawaumiza nyinyi. Yeye anapiga yes, alafu anaingia KCB Bank ya Bungoma anachukua 200 200, anakuja nayo kwa matanga ati agawe nyinyi. Kwani nyinyi ni wajinga namna gani?
Oh yeah.
Omwami Sifuna is the spokesperson.
Eugene Wamalwa.
Omwami Sifuna is the spokesperson.
Period. And you know what I'm glad about what Sifuna has done today and what he's doing?
Yeah.
I'm happy anaenda kusolidify voting block yake ya Western. Because ingine ya vijana inakuanga tu hot and cold. Sasa sisi na ni wanda umeme anakaa akisema nikiturn tu hivi nitawapata ama nitajipata peke yangu. At least huko kwake akienda isolidify vizuri. For sure.
Anasema blood is thicker.
Hey!
Yeah.
But hey, asanteni sana watu wa Mulembe.
Hey, is the way.
Hey! And do you know, aliingia hiyo meeting watu walikuwa rowdy.
Oh.
Walikuwa wana make so much noise. He had to be called by the pastor, the priest.
Away.
Away, our calm down. Akashika. Venye aliongelesha watu akasema hapana vijana ndo wakati commander in chief walisikiza command
CIC.
CIC mwenyewe.
Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Omwami, sisi tunakupenda baba. Kuna wengine mabloggers moja moja walikuwa wamelipwa hapa kwa mtandao. Wanasema ati oh, Sifuna akifanya na Rigathi Gachagua sasa wataepa Sifuna. Sifuna akifanya na Matiang'i wataepa Sifuna. Sifuna akifanya na Natembeya wataepa Sifuna. Hati Sifuna akifanya na Kalonzo wataepa Sifuna. Ground ako na wewe Omwami. Omwami wewe ndio utatutoa kwa hii maskini. Na hapo bado Sifuna amesema Ruto tukisatoa shida zetu 80% ameenda naye. Ndugu yangu, Kasongo ndiye swara tuko naye hapa Kenya.
Sasa nataka nikamilishie hapo. Niseme sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha 80% ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Na unajua hii tabia ya Didmus Barasa kwamba kama wewe ni mwanasiasa na you have different opinions, wakati unaamka kuongea anatoka na watu anaenda kuwapea pesa huko, sasa anatoka na umati. Edwin Sifuna akamwambia, my friend, jaribu hiyo kufanya hiyo kitu hapa leo, watu hawatatoka hapa nikiongea. Leo Edwin Sifuna akamwambia, hii mimi ndio Sifuna na mimi ndio Saidi na command. It is my time to command the people and especially my people, the Luhya people. So Didmus Barasa asijaribu kufanya kitu kama hiyo. Hizo vitu zenye anafanyanga sarakasi anafanyanga ati kama wewe ni an opposite ally anatoka na umati akienda kuwapea huko 50 bob sijui 100. Sifuna akamwambia bwana, kama wewe ni mwanaume ende ujaribu kutoka na watu. Watu tena wametika kwamba wao ndio Sifuna. My friend, sahii Western ni mbaya, mambo ni Sifuna.
Achukua 200 200 anakuja nayo kwa matanga ati agawe nyinyi. Kwani nyinyi ni wajinga namna gani? Tunataka tuwaambie hiyo siasa imepitwa na wakati. Saa hii tunataka tuweke maslahi ya wananchi wetu mbele. Hiyo 200 Didmus we gawa tu, mimi nakuja kuletea hao watu wa Bungoma maendeleo ya kweli na uongozi wa kweli. Hatutatishwa na mtu bana. Hatutatishwa na mtu.
My Lord, I wonder.
CIC.
CIC mwenyewe. Tupatane Machakos kesho.
Mwana wetu.
Hey.
Kani kaito.
Kaito kaka.
Aki wale bado wanalipwa, bado unajui unapinga Sifuna. Omwami, Omwami, Omwami. Ai lawyer, nitakufanyia nini? Hii gari ya Omwami imebeba party leader. Hii gari ya Omwami imebeba kila mtu. Ni sawa.
Tuletea hapa Ebola ituue. Ruto anataka kumaliza Wakenya. Nyinyi ndio nani? Na wacha nimalizie hivi. Sisi kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wa bunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika.
By the way, hii mambo ya Ebola imeepa vipi intelligence ya Gachagua? Anakuwaga head na intelligence. Hii imemwepa aje? And so far sijamsikia akiongelea hii historia ya Ebola. Hatujaona hata opposition wakiita press conference waongelee hili swala. What is going on? Hii historia ya Ebola mko sure ni how comes opposition
Jana tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe.
Hao watu wa tutam ndio wapelekwe hapo kureceive watu wa Ebola. Kama wewe ni wa tutam, huko kwa Ebola ndio tunawapeleka. Halo, na si tafadhali, si please. Hii mambo ya tutam hatutaki. Sasa ni kama kumechacha. Ni hata mnasikia wakiongea. Mnasikia tutam ikiongea. Mtu akisema tutam mpeleke huko kwa Ebola, anakimbizwa huko mbio mbio. Halo.
Mlisema ni Yesu anarudi ama ni sisi tunaenda? Hata heri Farao. Guys. Huyu msee alienda kuomba wagonjwa. Ati Umorio alipiga simu akawashow ati anajitolea kuhost wagonjwa. Pigeni tarumbeta. Masaa ya kukaa duniani imeisha. Wakwenda peponi watangulia, wakwenda mbinguni watangulia, wakwenda jehanamu na washike njia.
Usizoeane hiyo design. Hey, hapana. Mpaka mtu anasema hiyo nini ya Ebola iundwe, si waunde kwao. Mtu mwingine na ni MCA tu. MCA wa kijiji. Bwana.
Kama hauna habari, kaa ukijua ya kwamba gate ni 16 huko inatumika huko JKIA. Gate 16 ndo inaingiza hawa wasee wenye wanatoka huko United States of America wakiwa na Ebola. And just imagine that out of 1.7 billion yenye huyo jamaa wetu amepewa, kila Mkenya ameuziwa hiyo ugonjwa with 34 bob.
Jesus.
Eh? Imagine of that. Tunaletewa ugonjwa huko, ugonjwa ya Ebola. Yaani nchi yetu imekuwa turned to be a camp for Ebola. What a sad state. We are not happy as Kenyans. Na wewe msee, tunakwambia hii nchi si yako, hii nchi ni yetu bwana.
Mungu usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu.
Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hawezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya, Sasa useme.
Goodbye.
Yewe kazura dusezeye pe ngwiki.
Goodbye.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.